Mheshimiwa mgeni rasmi, Comrade Ally Hapi, rafiki yangu, awali ya yote mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametusaidia sisi wote kuwa katika viwanja hivi na kuweza kuhabarishana mambo mbalimbali. Lakini pili, naomba nishukuru sana kamati kuu na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa katika kupata imani na kuniteua mimi Hilary Nyakisa Sanga kuwa mpeperusha bendera kwa nafasi ya ubunge jimbo la Kigamboni. Ndugu zangu, muda umekuwa sio rafiki, lakini nataka niwahakikisheni kwamba halmashauri ya Chama cha Mapinduzi Taifa haijakosea kabisa kunipa nafasi ya kutaka kuwatumikia wananchi wa Kigamboni. Mimi kama mtumishi wa wananchi wa Kigamboni nina ajenda ambazo nazijua ni changamoto kubwa sana katika jimbo letu la Kigamboni. Ajenda ya kwanza ni barabara. Ajenda ya pili ni barabara. Ajenda ya tatu ni barabara. Au mnasemaje? Au mnasemaje? Mimi nikitoka hapa nitaomba mnipe muda wa mwaka mmoja nihangaike na barabara zetu ili ziweze kupitika. Nikishamaliza kuhangaikia barabara, kwa sababu mimi ni mbunge wa wananchi, nitaitisha mkutano kama huu leo, tutaulizana hapa, tuende kwenye maji au tuende kwenye afya. Sisi wewe, nyinyi wananchi ndio mnaojua kipaumbele cha matatizo tunayokabiliana nayo. Uongo kweli? Lazima kama mwakilishi wa wananchi tupate ajenda zinazotokana na matatizo yanayotukabili, na mimi kama mbunge kazi yangu ni kwenda kuishauri serikali ya Chama cha Mapinduzi iweze kutatua hizo kero. Hapo vipi? Hapo vipi? Ndugu zangu, naelewa kwamba sisi wananchi wa Kigamboni kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi 2025 mpaka 30 ambayo imeainisha miradi mbalimbali ya barabara, ya maji, ya afya, ajira pamoja na kukuza utalii katika kisiwa chetu cha Kigamboni. Lakini pamoja na hayo, naelewa tuna changamoto kubwa mbili ambazo ni tozo za vivuko vyetu. Sisi oye! Najua kwa sababu tuna serikali sikivu ya Chama cha Mapinduzi, nitaenda kushauriana na serikali namna bora ya kuhakikisha wakazi wa Kigamboni tunaweza kupunguziwa kodi za vivuko vyetu ama kupita bure. CCM oye! Ndugu zangu, naombeni, nipeni imani, nipeni imani ya miaka 5 niwatumikie, hamtakaa mjute, maana mimi ni mtu kazi na starehe kidogo, maana starehe ni sehemu ya kujiliwaza mawazo. Kwa hiyo nachotaka niseme, iko siku nyingine tutaitana hapa ni kusikiliza muziki, wasanii, kula na kunywa.
Kidogo mwili una fresh. Uongo kweli? Ndugu zangu wana Kigamboni, CCM oye! CCM oye! Hamasa bie! Hamasa bie! Sijawaelewa. Hamasa bie!